Kuna nini magazetini?
Hujambo, ni Julai 14 mwaka 2021. Nikukaribishe Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo, tukitazamia magazeti mbalimbali ya Tanzania, habari zilizoweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Hii ni NIUWEZA TV Online, usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuwa mdau mkubwa na kuweza kupata habari zetu mbalimbali. Mimi naitwa Shango Asman. Kwa siku ya leo tukianza kuangalizia gazeti la Nipashe, habari iliyopewa kipaumbele, RC atofautiana na waziri, ni kuhusu muda wa ziada masomo, asisitiza kambi za mitihani kwake ni lazima. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Mwongozo kujikinga na korona wapuuzwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 2 ndani ya gazeti la Nipashe. Suruali yatengua kifungo miaka 30. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. RC ataja sababu mbili kuzidiwa moto Kariakoo. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi weza ipata ndani ya gazeti la Nipashe. Makandarasi arejesha bilioni 27 za mradi wa maji. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Watumishi wasimamishwa kazi madai ya kushindwa kupima COVID-19. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi weza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Tugeukie upande wa gazeti la Majira, habari iliyopewa kipaumbele, 9 wasimamishwa JNIA ni kwa kutofika kazini kutoa huduma ya vipimo vya korona. Profesa Makubi atoa onyo kali kwa wote wanaoonesha utovu wa nidhamu. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Watumishi hospitali zatajwa ubadhirifu mamilioni ya fedha. Habari kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Majira. Wizara yaagiza maafisa ardhi wasimamishwe kazi. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Uhaba elimu matumizi ya mbolea watajwa kikwazo kwa wafanyabiashara. Habari kamili katika ukurasa nambari 10. Wafanyabiashara wakubali kuhama soko kuu Kariakoo. Habari hii yapatikana ndani ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Zanzibar Oman kuendeleza ushirikiano. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. Tukitazamia upande wa gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari iliyopewa kipaumbele, kishindo ziara ya Chongolo Shaka. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Wajumbe wa sekretariati ya CCM akiwemo naibu katibu mkuu Mabodi, Kanali Lubinga na kiongozi. Wasomi mabalozi wa mashina waeleza jinsi zinavyoimarisha chama na kutoa fursa kwa kuwafikia wananchi. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Kariakoo watofautiana kuhamia masoko jirani. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Samia kuwaongoza Bill Clinton, Blair, Obasanjo mdahalo wa Mkapa leo. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Dr. Mwinyi asema uchaguzi mkuu Zanzibar ulifanyika kwa amani na utulivu. Habari hii ukitaka kuisoma kwa undani zaidi weza jipatia nakala ya gazeti la Uhuru, ukweli daima. CCM yatoa maelekezo uhifadhi wa maliasili, uoto wa asili. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Tugeukie upande wa gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, Jaji Warioba aibua wasomi katiba mpya, wasitizwa ni jambo muhimu, wengine watoa mbinu mbadala kuidai. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Alitelekezwa na mume awafungia pacha watatu akisaka vibarua. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Nafuu ya tozo sekta ya utalii. Habari kamili katika ukurasa nambari 6 ndani ya gazeti la Mwananchi. Msichana kinara matokeo kidato cha 6 afunguka. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Afrika Kusini bado kwa chafuka. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi hakikisha unaweza jipatia gazeti lako la Mwananchi. Kona ya Makengeza, hali ya kujali tusipate ajali. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Bogoya ninavyomkumbuka hayati Benjamin Mkapa. Habari Habari kamili katika ukurasa nambari 3 ndani ya gazeti la Mwananchi. Waziri aipa bodi TASAC maagizo 12. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi yapatikana ndani ya gazeti la Mwananchi. Wafanyabiashara Kariakoo waenda Machinga Complex. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Zamia upande wa gazeti la Afrika Leo, habari iliyopewa kipaumbele ushirikiano wa Tanzania na IU wazidi kuimarika. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Watumishi 9 wasimamishwa kwa utoro kazini JNIA. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Dr. Mwinyi aishtukia mikataba ya kifisadi. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. CCM yatoa maagizo Wizara ya Maliasili na Utalii. Habari hii inapatikana ndani ya gazeti la Afrika Leo. Hakikisha unajipatia gazeti hili na kuweza kuisoma habari hii kwa undani zaidi. Zamia upande wa michezo, gazeti la Mwanaspoti, habari iliyopewa kipaumbele Senzo najua siri yao. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Hans Poppe, tuna mapro 11 usajili Simba. Mzee Mpili, mtu anayemtumia na mjua. Oscar, kuna matajiri wengi halafu kuna Bakhresa. Gomez afichua ishu ya Kagere Boko. Habari kamili ukurasa nambari 2. Pogba mtajua tu Manchester United. Messi baka iko hivi. Chelsea hati hati kumkosa Jorginho. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2021. Usahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele katika chaneli yetu ya Niuweza Online TV. Mimi naitwa Shango Asman na nikutakie asubuhi njema na kila laheri katika majukumu yako ya kila siku.
Ewe mjenzi, kwa mahitaji ya mbao bora yanatatuliwa na GNF Timber. GNF Timber ni wauzaji wa mbao aina zote. Wana 4x2, 3x2, 6x2. Hii ni kwa ajili ya kupaulia. 2x2 kwa ajili ya kupiga drafti, 4x1 kwa ajili ya kutengeneza chaga na makochi, 6x1, 8x1 kwa ajili ya kutengeneza fisha bodi. Mirunda na mabanzi yanapatikana. Wanapatikana Arusha, stendi ya Haisi ya Muriati Dampo. Wasiliana nao kwa simu namba 0627020010. Hii ni kwa ujenzi bora.